Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya tukio zito Zuhura kupigwa na Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake, inasemekana Diamond Platnumz jana bana alitoka na Nai kwenye ile party. Kama umetazama video ambayo nimekusogezea hapo, ni video ambayo inamuonyesha Nai akiwa karibu sana na Diamond Platnumz. Sasa video hiyo wadau mbalimbali wanasema kwamba Diamond hakuacha kitu. Baada ya tukio hilo, Baba Levo amekuja na kumtetea Zuhura. Amekuja na kumwagia sifa nyingi sana Zuhura. Ni kama vile anapoza machungu na maumivu ambayo anayo Zuhura. Ni kipindi kigumu ambacho Zuchu anakipitia kwa sasa hivi. Kwa hiyo shemeji mtu ambaye ni baba wa Levo amekuja na kuandika maoni yake huku akimwagia sifa nyingi sana Zuhura. Picha hizi zimepostiwa katika ukurasa huu wa official Zuchu, wa kwake Zuchu. Lakini alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba, akaweka hashtag akasema dump, akaishia hapo. Lakini baba wa Levo, fundi majumba, chawa mkubwa, chawa Pro Max, Esma Platnumz na wengine wengi wamekuja akaandika maoni yao, lakini komenti ya kwanza ikiwa ni ya Baba Levo akimwagia sifa nyingi sana mwanadada huyu, shemeji yake huyu ambaye ni Zuhura, kipenzi cha Diamond Platnumz. Baba wa Levo alikuja akasema kwamba sina shemeji mwingine na simtaki. Sina shemeji mwingine tofauti na wewe Zuhura, na sitaki kuwa na shemeji mwingine. Maneno ya shemeji hayo. Sasa maoni yamekuwa yakiendelea kuandikwa. Huyu hapa akaja akamtagi Baba Levo akaweka emoji za kucheka, lakini huyu akamtagi Baba Levo akasema kwamba mashemeji bwana, mnajua kutufariji. Unaambiwa mashemeji wanajua kutufariji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji anajua tukio ambalo bwana yake na Zuhura amelifanya, kwa hiyo amekuja kujitetea, kwa hiyo amekuja kumtetea rafiki yake. Unaambiwa mashemeji wakijua kabisa bwana wako kafanya tukio fulani, kuna vimaneno atakupa, atakwambia wewe ni wewe tu, atakwambia yani hana mwingine, kila wakati anakuwaza wewe, haijawahi kupita saa hajataja jina lako, hata tukiwa kazini anakuwaza wewe tu, haujui jinsi gani anakuwaza. Maneno ya mashemeji, mashemeji wana maneno fulani hivi matamu. Sasa wadau wanazidi kumzonga Baba Levo kwa kuja kusema kwamba sina shemeji mwingine na simuhitaji tofauti na wewe. Lakini Esma Platnumz akaja akaandika maoni yake akasema Dazu. Lakini Esma huyu hapa akamtagi Esma Platnumz akasema kwamba sema wifi Zuu na wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha unafiki wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba mmeenda wote kufanya surgery mnakomaa gym. Lakini huyu hapa sema wifi na sio dada Zuu jamani. Huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema Zuu umependeza, pole kwa matukio ambayo yanaendelea kukupata. Lakini huyu hapa akasema bosi, mbona umetulia, tuachie ngoma tu bora, kwa sababu sio kwa matukio haya, umependeza sana, nice Zuhura my queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba samahani, hivi unamjua mnamjua Simba la Masimba Dangote, ila jamaa linakela sana. Samahani, hivi mnamjua Simba la Masimba Dangote, hilo jamaa linakela sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zuchu, kumbe ulishawahi kuumwa tetekuwanga, pole, lakini kipenzi chetu nice ndada, unajua sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona tumbo lina ukurutu jamani Zuhura. Lakini okay, lakini pole dada yetu Zuhura, mke wa Simba wewe. Lakini huyu akasema Zuhura, Simba anafaidi sana jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba demu huna titi hata tako jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona ukwenda kwenye White Party mwaya in Lomi Johnson voice. Lakini Simba jike huyu, geuka tuone jamani, binti mzuri mashallah. Lakini Zuhura on my way, akaweka emoji za makopakopa, kigodoro kigodoro che upepo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Dazu, jana sijakuona kwenye party, lakini pole jamani, hamjui msiba ambao anao Dazu.
Lakini huyu hapa akasema kwamba acheni nyimbo dada, achia nyimbo dada, kwenye trending ni wanaume tu, hamna binti yoyote. Official Zuchu akamtag DIAMOND Platnumz, Babu Tale, Don Fumbwe, Liliomi. Lakini huyu hapa akaja akasema my quit. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe una roho ya chuma. Lakini huyu akasema kwamba Zuchu anataka nikulipie mahari jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema dump, akaweka emoji za makopakopa, yani ni dump, yani ni dump kama vile sehemu ya kutupia uchafu. Lakini huyu hapa akasema kwamba katoto kazuri, kama uko single usiangalie status zangu, sawa, hatutaangalia sisi tulio single. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna vitu wanawake wakiwa navyo mtu anachanganyikiwa jamani. Superstar Zuhura hana hata kinyongo jamani. Lakini huyu hapa akamtagi official naye akasema DIAMOND kamtumia kamwacha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba nacho kapendaga hunaga mambo mengi dada yangu kazuri nakupenda sana mwaya. Da Zuhura napenda unachofanya japo mimi ni msanii wa kiume. Da Zuhura ninapenda unachofanya japo mimi ni msanii wa kiume. Nilijifunza mengi kwenye sini yako ya Zuchu Homecoming. Lakini huyu hapa akasema mpe Simba hizo nguo naye avae pia zitampendeza sana. The best is yet to come. Lakini akasema oi, kimya sana, eti unaona Mama Dangote anachia vitu au kisa ameingia kwenye nini, kwenye world. Lakini posti tena picha za ndoa, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Mondi huyu jamani. Unaambiwa Zuhura posti na picha za ndoa. Wadau jamani, ni kama vile wanamuonea huruma sana Zuchu, ni kama vile wanamuona kama Zuchu katengwa sana. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.